Oya oya, vipi kama mkubwa?
Ah, mkuu.
Kama kawaida.
Safi safi.
Vipi, mbona umepoa poa vipi?
Ah, baba nimekaa hapa nimeboeka. Hakuna cha kufanya, yani nimekaa.
Eh.
Natamani hata nikimbie kituo cha polisi niende pale nifike pale nishushe zangu, nishushe bendera nikimbie. Nishushe bendera nikimbie. Au niende sijui wapi getini nikagonge gonge na nilia hapo jeshini nigonge geti, nigonge geti, nichokoze wanajeshi nikimbie. Yani nimeboeka kweli bwana.
Ah?
Hey, hamna cha kufanya sasa unafanya nini? Hali yenyewe ndio hii.
Au si alafu mtoka asubuhi sijakuona au kuna tatizo nini?
Natoka naenda wapi? Naenda wapi? Hakuna cha kufanya.
Ah, sasa unajua nimekaa zangu nje huko, nimeona ngoja niende kwa blaza Mkushi nini kidogo akanigia hata ushauri kuhusu maisha, si unajua?
Naam. Mkushi official.
Eh, Mkushi si unajua na maidia kibao kibao mingi mingi.
Ah, sasa sikia.
Eh.
Mimi naweza nikakupa idea kuhusiana na pasi.
Eh, basi.
Unajua pasi kama pasi zimetengenezwa ili nguo zipendeze, zisiwe na vijidudu.
Eh. Eh.
Sasa ukipasi, yani ukinyosha nguo yako na pasi ya umeme, ukapasi na pasi ya umeme, nguo ikanyoka vizuri, ikanyoka vizuri kabisa. Alafu sasa ndo bahati mbaya ukapita sehemu mvua ikakunyeshea. Unajua kuna uwezekano mkubwa wa kupigwa shoti.
Shoti?
Unajua kwa nini?
Eh.
TANESCO anapokuja kusimika zile nguzo, nguzo hawatii miamvuli pale juu, hawatii miamvuli. Kwa hiyo mvua ikiwa inanyesha, haiwezi ikanyesha wakati jua linawaka. Ushanielewa? Kwa hiyo lazima kila mtu aingie ndani kwake, aingie kwenye kibaraza, ajifiche mvua. Sasa kunakuwa kuna uhusiano wa karibu kati ya yale matone na nguo yako ilivyonyooka. Ushanielewa? Kwa hiyo lazima upigwe shoti.
Ah. Sasa mkubwa tutumie pasi gani sasa?
Ah, kuhusiana na hilo swala la pasi, unaweza ukatumia sasa hapo kuna kitu kama van pasi, kuna pasi kama za Messi hizi, unaweza ukatumia pasi kama hizo, au unaweza ukatumia pasi za mkaa au utumie pasi za kuchaji hizi.
Eh. Pasi za kuchaji ndo pasi gani?
Hii hujui pasi za kuchaji wewe?
Ah, sijawahi kuziona.
Ngoja. Unaona hii?
Eh, naiona.
Pasi ya kuchaji iko hivi hivi.
Ah,
Lakini sasa hapa hiyo inakuwa imeandikwa Tecno.
sasa hii si simu kama mkubwa.
Ngoja, yani ndio hivi hivyo ni fumbo, ni fumbo. Yani inakuwa imeandikwa hapa Tecno. Kwa hiyo ili uweze kupasia kunyoosha nguo yako, unaweka bando, unawasha data. Ukiwasha data unaingia Instagram, YouTube nini kwa muda mfupi tu utashangaa imepata moto vizuri, unaweka tia shati lako unanyoosha, inanyooka vizuri.
Ah, shakusoka. Sema leo kama mkubwa anakuona kama uko sawa hivi yani.
Bora mimi niko sawa, mimi niko sawa, niko vizuri kabisa.
Yaani naona kama fuse zimeyumba hivi yani.
Hizi zimeyumba. Kivipi?
Ah, sema baadaye.
Hii ana akili kweli.